Hello guys, welcome to my YouTube channel. Na wasalimu kwa jina la Bwana. I hope nyote mko salama. So somo letu la leo ni jinsi gani unaweza tumika ama jinsi gani unaweza ibiwa nyota ama destiny yako kuwa swapped. Kumbuka life is spiritual. Life is way too spiritual than we think. Maisha yetu yote yamepangwa kwenye ulimwengu wa roho. Maana Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. And we have everything in a spiritual realm. Lakini kuna vile unaweza chukuliwa wewe, kuna vile wewe in blood and flesh unaweza chukuliwa, kuna vile unaweza roho yako ama nafsi yako inaweza tolewa ikatumika ikafungwa kwa bahari, mtu akachukua roho yako akakuweka kwenye chupa, mtu akachukua roho yako ama nafsi yako akaiweka kwenye kitanda chake, akaanza kuitumia usiku, akaanza kuitumia kuiletea pesa. Yaani mtu amekufunga, kuna vile unaweza fungwa. Ndio maana watu wanaweza iko kwenye bahari, kuna watu wanaweza iko kwenye mapori, kuna watu wanaweza shikwa wakafungwa wakawekwa kwenye mapango. Unapata mtu ako Nairobi lakini amefungwa wapi? Mombasa. Mtu ako Mombasa lakini amefungwa wapi? Tanzania. Mtu ako Tanzania lakini amefungwa kwenye bahari wapi? India. Mtu ako India lakini amefungwa kwenye bahari ama kwenye maji ama kwenye pori la hapa hapa Kenya tu. Unapata kuna territories za kishetani wanafunga roho za watu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 20 verse 13 inasema bahari ikatoa wafu, bahari iliwatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikatoa wafu waliokuwemo ndani yake. So kunaona kuna mauti na kuzimu ilikuwa na watu. Unapata bahari pia iko na watu, ila watu walikuwa wamekufa in blood and flesh, lakini wameshikwa. Wameshikwa. So wale watu wakatolewa ili wahukumiwe kwa kadri ya matendo yao. So kuna watu walikufa, ukisoma hapo chini, bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, mauti na kuzimu ikatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kulingana na kwa kadri ya matendo yake. So hawa watu walikuwa wamechukuliwa kichawi ama walikufa kwenye dhambi, wakanaswa kwenye mashimo ya kishetani. Mtu amenaswa kwenye bahari, amenaswa kwa mauti pia imeshika watu, unapata hawa watu wameshikwa. So unaweza chukuliwa, unaweza kuwa unaishi lakini wewe roho yako imeshikwa. Tukisoma kitabu cha Zaburi 142 verse 7 inasema, uitoe nafsi yangu kifungoni nipate kulishukuru jina lako. So nafsi yako inaweza kuwa inafungwa uko Kenya, lakini mchawi wako ako Tanzania. Uko Kenya, lakini aliyekufunga ni mchawi ama mkuu wa giza. Kumbuka kuna hierarchy kwenye ulimwengu wa giza. Kuna kama vile sisi kama vile tunaonaga majeshi, kuna majeshi wa maji, wa anga na wa nchi kavu. Pia kwa kishetani wako hivyo hivyo, ndio maana kuna mkuu, kuna ule mfalme wakati wa Daniel alipokuwa naomba, Mikaeli akamwambia, Gabriel akamwambia jibu lake lilitolewa toka ile siku ya kwanza alipoanza kuomba, lakini mkuu wa anga wa Uajemi ama ni wa Yunani alimshika. Kuna wakuu wa anga, kuna wakuu wenye wana control ardhi, kuna wakuu wenye wana control maji. Okay? So unaweza kuwa umeshikwa. Ndio maana Zaburi Psalms 142 verse 7 inasema uitoe nafsi yangu kifungoni. So kuna watu wamefungwa. Kuna watu kabisa wamefungwa. So unaweza fungwaje? That's the big question. Nafungwa vipi? Nafsi yangu inatolewaje? Unakuja roho yako inatolewa. Wale watu wameshikwa kwenye kuzimu, kwenye bahari, ile mwili, ile roho yake inaletwa inaingia ndani yako. Wewe na nyota zako piu, unapelekwa kwenye bahari, unashikiliwa kwenye bahari. Unaanza kutumika. Sasa wewe maisha yako yanajaa giza kwa sababu unaishi mtu aliyekuwa ameshikwa kwa yani you are experiencing life ya mtu mwingine. Unaanza ku experience life, vitu vyenye havitokei. Kama ulikuwa na biashara inaanza kuanguka, kama ulikuwa na watoto wanaanza kukufa, yani maisha yako yanakuwa helter skelter. Kuna watu wengine waga wakifungwa kabisa, ile roho inaingizwa ndani yao, inaletwa roho ya magonjwa. Mtu anatolewa huko ama anaingizwa pepo ya magonjwa, anakuwa na magonjwa ama anawekwa into depression ama anakuwa wenda wazimu. Unapata mtu amekuwa in a state where hata hawezi omba, amekuwa mwenda wazimu, lakini roho yake kiuhalisia imechukuliwa, ikapelekwa kuzimu kwa bahari, ikapelekwa kwa nyumba za watu, kwa mapori za kichawi. Mtu mchawi kwa nyungu zake amekuweka ndani, anaanza kukutumikia. Yaani wewe ndio unamletea baraka, unamletea pesa. Yaani wewe akili yako ndio inatumika na watoto wake, akili yako imechukuliwa. Unakuta unalala usiku, unaona, unaota ndoto uko kwenye bahari unafunga harusi, kumbe ni wanakuchukua na kufungisha harusi za kishetani waanze kukumiliki. Hiyo ni njia moja, unaweza chukuliwa, nafsi yako imechukuliwa ikapelekwa kifungoni. Okay? Hiyo ni njia moja tu. Njia nyingine ni hata akili yako inaweza chukuliwa. Kuna mtu anaweza chukua akili yako. Kuna watu wako na nyota za akili, kuna watu wako na nyota za macho, kuna watu wako na nyota za miguu, kuna watu wako na nyota za uzazi, kuna watu matumbo zao ndio nyota zao, kuna watu nyota yao iko katika ndoa.
Tuko na nyota tofauti tofauti, so wanaweza kuchukua body parts zako. Unapata mtu uko hapa, unapata ajali, mkono unaanguka, lakini kwa uhalisia mkono wako unatumika kufanya kazi za kishetani, maana mikono yako imebarikiwa, akili yako imebarikiwa. Unapata unakuwa mwenda wazimu, una go una, una, wana, wana, they put in a state of depression, you cannot even think, you cannot even pray. Wameshika mapepo yameingia ndani yako, yamekuwa kama wenda wazimu. Mapepo yameingia ndani yako, yamekuwa kama magonjwa. Mapepo yameingia ndani yako, yamekufunga uzazi, hauzai, lakini kiuhalisia uzazi wako unatumika mahali kuzalisha watoto wa kishetani, right? Umefungishwa ndoa, unazalisha watoto wa kishetani. Njia ingine unaweza chukuliwa mzima mzima. Kumbuka malaika kwa Biblia wana uwezo wa kubadilisha umbo. Malaika ana uwezo wa kubadilisha umbo, anaweza geuka akakuwa binadamu. Tukiangalia time ya Abraham, malaika walimjia kwake na mpaka wakaosha miguu na wakala. Hao malaika wakaenda kwa Lut, right? Walipokuwa wanamtoa Sodom na Gomora, wakawashika mkono. Kumbuka ni malaika wa Mungu. Joshua alipatana na kundi la malaika, alipatana na kundi la malaika. So malaika anaweza geuka akakuwa binadamu, akavaa mwili akakuwa binadamu. So unapata mtoto wako umemzaa, usiku wanakuja wanamchukua, wanampatia usingizi wa kishetani. Kuna usingizi wa kishetani. Kumbuka wakati Saul alikuwa anataka kumuua Daudi, Mungu akapatia wale majeshi wao usingizi. Pia wachawi hivyo hivyo wanaweza kupatia usingizi wa kichawi, wakamchukua yule mtoto, wakaacha replica. Wakaacha kitu ambacho kinakaa kama yule mtoto lakini si yule mtoto. Sura ni ya mtoto lakini tabia si yule mtoto. Unapata mtoto wako ameanza kubehave funny, kumbe yule si mtoto wako. Mtoto wako amechukuliwa in blood and flesh, na nafsi yake na roho yake na mwili wake wamemchukua, ama wewe mwenyewe unachukuliwa, wanakuchukua. Malaika wa giza anaweza kuja nyumbani kwako na sura ya mtu ambaye unampenda ama sura ya mpenzi wako. Amekuja kabisa, amevaa sura, unashangaa mbona mpenzi wangu amekuja mapema, mbona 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 baby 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 umekuja nyumbani mapema. Kumbe bibi wako pale wamemshika akili, hata aongee na wewe, ako busy, maybe anakunywa pombe huko. Malaika wa giza akavaa umbo, akajigeuza, akakuwa baby baby, akuja akaingia kwa nyumba yako, mkakuta mkafanya naye mapenzi. Kumbe maagano ilikuwa wewe uko na nyota ya nguvu, lazima ipate kufanya nini? Kupitia mapenzi. Akuja akaninio akavaa mwili, wakafanya nao mapenzi, akatoka. Unashangaa bibi wako tena anakuja jioni, anakwambia nakimbia mahali usiku siku ile bibi wako anakuja na mpenzi wako huwa anaingia nyumbani saa 2 ama saa 3 na anakuja masaa yake ya kawaida. Unamwambia lakini ulikuja mapema, anakwambia mimi sikuja mapema. Hapana, mnabishana mnabishana mnabishana, lakini wewe unabaki alikuja, lakini anajua hakuja. Kesi inaisha hivyo, lakini unajua alikuja, mkafanya mkashiriki ngono, lakini kumbe nyota zako ndo zilienda, na alienda nayo ni malaika wa giza. So wanaweza kuchukua ama wanaweza vaa umbo akakufuata, ama sana sana wanaweza kutumia hata mtu, wanakuona wewe uko na nyota ya nguvu, na the only way kukupata ni kupitia mahusiano. Wanatuma mtu wao, yani mashetani ama majoka ama roho za watu ambazo zimeshikwa kuzimu, zinaingia kwa huyo mtu, zinakuja zinaingia kwa huyo mtu, unapata huyo mtu you're falling for him very fast. You're falling very fast. Unashangaa ukifanya mapenzi naye piu, anapotea, amekublock. Wewe unabaki ukisema I just had a one night stand. Ilikuwa tu ni mahusiano wa usiku ya usiku moja, lakini kiuhalisia nyota zako ndo zimeenda. Kiuhalisia wewe umepotea. So unapata kuna mtu anaweza ibiwa in blood and flesh vile huko tu unaenda. Kuna cases zimetokea watu wamekufa, lakini kiuhalisia wale watu hawajakufa. Watu wamezika migomba. Pakitokea mtu ako na macho ya rohoni, unapata ile migomba wameinuiza, wameigeuza ikakuwa kama sura ya mtu aliyekufa. Unashangaa mnabeba sanduku, ile sanduku inakuwa mzito, kumbe ndani ni mgomba, kumbe ndani ni paka, kumbe ndani ni chura, kumbe ndani ni umbwa, lakini imegeuzwa. Nyinyi mnaona sura, mmefungwa macho, mmefanyiwa kama vile watu wa magician wanafanya, wanageuza macho. Remember the magicians in wakati wa Egypt walikuwa wanageuza fimbo zinakuwa nyoka, hivyo hivyo tu wanageuza, wanazinuiza zinakuwa mili ya mtu, lakini kiuhalisia ule mtu ameshikwa, amefungwa akili, usiku analimishwa, usiku anafanyishwa kazi, usiku yeye anafanya kazi kwenye maduka za wachawi, amechukuliwa mzima mzima. In Swahili tunasema amechukuliwa msukule, like you've been taken. So unapata watu, familia inazika kitu ambacho siko, yani wanazika mwili ambayo si mwili ya huyu mtu, wamemchukua usiku. So unaweza chukuliwa in blood and flesh, wakakuja wakageuza kile kitu, wakakigeuza.
Wakakigeuza kikakuwa sura na umbo la ule mtu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 107 verse 13 inasema wakamlilia Bwana katika dhiki yao, akawaponya na shida zao, right? Akawaponya na shida zao, akayavunja mafungo yao na akayavunja mafungo. So tunaona kunaweza fungwa, kuna mafungo ya kichawi ambao walipolimlilia Bwana akawatoa katika ile dhiki, akawaponya na shida zao, akavunja yale mafungo. Unaona, hiyo ni Psalms 107, 107, hiyo nimesoma hiyo 107. Alafu ukiendelea unaona Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah 42 verse 22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Watu hawa ni watu walioibiwa. Yaani hawa watu wa Mungu wameibiwa na kutekwa. Na tumeona katika kitabu cha Ufunuo kuna biashara za miili na roho za watu. So watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wamewekwa kwenye mashimo, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo na hakuna okoae wala hakuna aitaye. So kuna watu wako kwenye magereza. Kuna watu kabisa in blood and flesh walikuja wakachukuliwa wakawekwa kwenye magereza. Kuna watu nafsi zao, tumeangalia kitabu cha Zaburi, nafsi zao zimechukuliwa zimewekwa kwenye magereza. Ndio maana watu wanamlilia Mungu atutoe kwenye mafungo. Bring my soul out of prison. Unaona watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa. Yaani watu wametekwa, wameibiwa. Kuna watu wameibiwa in blood and flesh. Wewe umechukuliwa, umewekwa kwa nyumba ya mtu. Una believe mtoto mtu fulani alikufa, lakini huyo mtu hajakufa, amezikwa. Mtoto wako alipotea katika hali ambayo hujui. Yaani your kid just got lost. Alienda mahali fulani haonekani. Mnasemaga mtoto wangu alipotea, mtoto wangu alipotea, mtoto wangu alipotea. Ama walikuja wakamchukua, wakawacha kitu, malaika wa giza, ama wakachukua mwili ya mtu mwingine wakaingiza mapepo. Wao unadhani mnaishi na mtoto wako, lakini si mtoto wako. Kile ni kimalaika cha giza. Kimalaika cha giza kimegeuzwa. Ndio unapokuwa unaomba, ukianza kurudisha, ukianza kusema na mtoto wangu mahali alipo namuita njoo, unashangaa ule mtoto anaanza kuongea vitu ambazo anasema uko wapi? Anaambiwa mimi nilikuwa kwenye sanduku la kichawi. Mimi uko wapi? Mimi nilikuwa nimefungwa kwa mti, nilikuwa nimefungwa kwa mapori. Lakini unashangaa si wewe tulikuwa naye hapa. Kumbe roho yake, nafsi yake ilikuwa imetolewa, alafu ndani akaletwa mtu ambaye siye, akawekewa roho ya mtu kutoka kuzimu. Ndio maana unapokuwa unaomba, kwanza anza kuita. Unapokuwa unamwombea mtu, hii ni ya mapasta, reverends na watumishi wa Mungu. Unapokuwa unaombea mtu, maybe huyo mtu hayuko kwenye mwili. Kumbuka mwili ni nyumba, this is a house yenye nafsi na roho. So roho iko ndani ya mwili, so tuko pamoja, lakini mwili wa kwanza wa udongo, wa pili umetoka mbinguni. Huu mwili ni wa udongo, right? Wa udongo. Mwili wetu ni udongo. Sasa roho inaishi ndani ya udongo. So unapokuwa unaomba mtu, labda huyu mtu hayuko kwenye mwili, ama huyo mtu siye. So anza kumuita ule mtu kwanza. Mwite kama jina, kama anaitwa Alex, nasema Alex njoo kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamewekwa kwenye magereza. Ile gereza ulikomweka na mtoa kwenye gereza na mwita njoo, kwa sababu ukianza kufyetua zile vitu zilizoshikilia ile mwili, ule mwili unaweza kufa. Unaweza kufa alafu ndo mwanze kuuregesha sasa. Lakini kwa ujanja, kama Biblia inasema tusikose kujua hila zao. Tuanze kuziita kwanza, muite ule mtu akuje kwenye mwili wake, alafu fyatue sasa, uanze kupasua pasua ile roho za kichawi, roho za watu waliokufa, majeshi ya wafu ambao wameshikilia mwili. Kumbuka mwili wetu unaweza ingia hata mapepo 2000. Watu ni roho, wanaweza ingia kwa mwili wako hata 70,000 na wakaongea kupitia kinywa chako. Wewe umetolewa, umefungwa kwenye gereza, lakini aliye ndani yako anaongea. Mnasikizana? Lakini anayeongea si mwenye hiyo mwili. Tukisoma kitabu cha Ufunuo, right? Biashara za miili na roho za watu. Inasema wale wafanyibiashara waliomboleza na kulia. Ukianzia mstari wa 9, wafanyibiashara waliomboleza na kulia. Ni Ufunuo verse 18, na rukaruka nitaanza 12 afu nitaruka 13 afu nitaenda 14. Inasema bidhaa zao, bidhaa za thamani kama dhahabu, kito safi, na ukisoma hapo chini na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta dadada, imeendekea hapo.
Alafu hapa mwisho, na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. So kuna biashara ya miili na roho za wanadamu. Ndio wale wanabiashara wanalia. Wanalia. Na sasa tukisoma hapo chini pia, na wafanyabiashara vitu hivi walipata mali kwake. Yani wanabiashara, kuna wabiashara walipata mali kwa shetani. Ndio maana hapo 15 nasema na wafanyabiashara ya vitu hivyo walipata mali kutoka kwa shetani, walipata mali yao. So kuna mali inapatikana kwa shetani, lakini kuna biashara ya miili na roho za watu. Mtu anafanya biashara ya roho yako, ya nyota zako, anaenda anapata mali, anapewa mali in exchange, anapewa mali. Ama you selling your soul, mtu anajiuza kwa shetani, in exchange anapata mali. So hivyo ndio njia ambazo, hizo ni baadhi ya njia ambayo kuna biashara ya kichawi, baadhi ya njia ambazo watu wanaibiwa. Ndio maana Yesu anasema roho ya Bwana, ukisoma kitabu cha Luka verse 18 to 19 anasema roho ya Bwana juu yangu, tena amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao, na kutangaza uhuru kwa watu walio kwenye magereza ama watu waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. So kuna watu kwenye magereza, kuna watu kuna vifungo. Umepatiwa sura ambayo sio yako, sura yako imechukuliwa, umeibiwa kibali chako, wamechukua kibali, wamepatia mtu mwingine, akili yako imechukuliwa, wamepatia mtu mwingine. Kumbuka, life is way too spiritual. Life ndo Yesu alikuja akisema roho ya Bwana juu yangu, tena amenitia mafuta niwatangazie maskini habari njema, vipofu kuona kwao, na watu walio magereza, watu walio kwenye magereza kuachiliwa kwao. So tumeona one, unaweza ibiwa, roho yako inaweza ibiwa, inaweza kuwa kwenye kifungo, unaweza kuwa kwenye gereza. Mchawi anaweza kuchukua akakufunga, akaleta mafundo ya kichawi. Sipatikane kwenu mtu arogae kwa kupiga mafundo. Mafundo ni nini? Mafundo ya kichawi. Mtu anachukua nguo yako, anaichoma pale, anatengeneza mafundo, anairoga, anasema hii nguo inaashiria mtu fulani. Ukisoma Ezekieli 21:21, Mfalme Nebukadneza alikaa njia panda. Alikaa njia panda, akaanza kulaani Yuda na akilaani Samaria, huku akipapasa maini, akirusharusha mishale, akiyaita matufani. Tufani ni tufani, kurusharusha mishale ni chanting, alafu akiita wale mashetani, anaita mashetani ili ailaani Yuda na ilaani Samaria, akipapasa maini. So mchawi pia kuna njia nyingine ya kukufunga. Anatengeneza mdoli ama hiyo kafara yao anachukua, kama anaweza chukua maini akayafunga. Akasema maini nimeyafunga, alafu mahali ulipo wewe unapatwa na ugonjwa wa kifua, mahali ulipo wewe unapatwa na magonjwa fulani fulani. Wanatuma mashetani yanaingia kwako, yanageuka, wanapatia maagano pale, covenants of cause, wanapatia instruction, zinakuja zinakupiga kifua chako, zinakufunga uzazi, unaona. Ama anatengeneza mdoli, anatengeneza kamdoli hivi, anakafunga kale kamdoli, anakatupa kwenye bahari, na wewe maisha yako ndio hivyo hivyo yanatokomea hivyo. Yaani kadri ile mdoli akielekea deep end, wewe maisha yako yanapotea kabisa. Akiliwa na mamba, wewe sasa ndo kabisa, kwa heri mwalimu. Umefungwa kwenye bahari, amefanya mnada na nyota zako. So hizo ni njia baadhi baadhi zenye unaweza ibiwa. Roho inaweza ibiwa, mikono yako inaweza ibiwa, nafsi yako inaweza ibiwa, unaweza ibiwa mzima mzima. Wanaweza tuma hata mtu kabisa, wakaingiza mashetani, mtu kabisa kutoka kuzimu, akaingia, roho yake ikaingia kwa mwanaume wako, right? Maisha yako yakaanza kutokomea. Ama mtu fulani unamuadmire, you want a tall and dark handsome. Si mbaya kutaka tall and dark handsome people, si vibaya, lakini kama hujaokoka ni rahisi, yani your gates are open, you're open to destruction, your gates are open. Haujui kuomba, haujaokoka. Kumbuka kwa Mungu hawezi kwa usema au useme eti mimi naombaga kidogo, I'm a Christian but I'm not a practicing Christian. Kuna Wakristo pia wameokoka lakini hawajui, hawana maarifa ya kuomba. Kuomba ni kuchukua authorities, to take authority by the blood of Jesus. Kumbuka umepatiwa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unapasua kama ni zile silaha za giza unaziteketeza, zile madhabahu za giza unazivunja vunja vipande vipande. So hizo ni njia, those are some of the examples zenye unaweza ibiwa, vile wanafanya, vile nyota zako zinachukuliwa, vile wanakuweka kwenye masanduku zao, unapata umewekwa kwenye gereza. You are in Nairobi, lakini mchawi wako amekufungia wapi? Mkuu wao amekufungia wapi? Amekufungia Mombasa. Nyota yako imepelekwa kuzimu. Hizi nyota zinapatiwa wasanii. Unapata msanii alikuwa havumi, msanii alikuwa tu akajoin mahali fulani akapatiwa nyota. Mchawi pia anaweza iba nyota yako akauza.
Ndio maana ukienda kwa wachawi wengi, waganga, hawajali, they don't care about wealth, kwa sababu utajiri wao ni wa rohoni. Wako na pesa, yaani pesa currency yao ni how many souls do you have. Ndio ukienda kwa mchawi, unaenda kwa mchawi, umeenda kang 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 kang, umeenda kwa mchawi, anakuambia shida nini? Nataka utajiri. Anakwambia njoo na mbuzi. Wanatoa maagano blood, wanafanya blood, wanatoza kafara, anaingia, anazama kwenye ulimwengu wa roho, anaanza kufanya scanning. Nyota ya pesa iko wapi? Nyota ya pesa iko wapi? Anaipata, anaiiba, anakupatia wewe. Lakini in exchange wewe pia nyota yako unaacha hapo. So mtu yote ambaye ameenda kwa mganga, kwa waganga ni kiwanja cha kufanyia biashara ya miili na roho za watu. Unapata pale unaenda kwa mganga, wewe umetoka na nyota ya mtu, lakini wewe maisha yako utapata pesa, lakini umepatiwa agano, hii pesa utatumia kwa muda wa miaka 3, ikifika miaka 3 utakufa. Ndio maana unapata mtu anakuwa tajiri afu amefilisika ghafla, afu amekufa ghafla. Ama mtu amekuwa tajiri anafika mahali fulani lazima atoe kafara, anaambiwa sasa wewe umekuja hapa, last time ulitoa kafara ya ng'ombe, ulitoa kafara ya mbuzi. This time tunataka utoe mtoto wako. This time tunataka utoe mama yako. Unapata mtu anasema hapana, mimi sitatoa mtoto wangu, sitatoa mama yangu, mimi mnichukue tu. Wanasema right, sawa sawa na maneno yako. Unapata jamaa, kwa heri mwalimu, nyota yake imeenda, yeye pia anatumika, anaenda tumika, anafungwa kwa bahari huko, anafungwa kwenye mapori, anafungwa juu ya anga, anafungwa kwa na nguvu za kishetani, anatumiwa. Ndio maana unapata kwa familia maagano yalifanywa na mababu ya kitambo, lakini zile laana za ukoo bado ziko. Lazima uvunje zile laana za ukoo. Kwa sababu gani? Yale maneno yaliyasema, usipoyafuta kwa damu ya mwanakondoo, yale maneno yatasimama. Kumbuka Mungu hupatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu, cha nne cha wale wamchukiao. Unapata zile laana zilifanywa na babu wa kitambo zimesimama. Ule babu alikuwa mchawi, alifanya covenant za kishetani zikaran kwa generation, bado zinasimama. Unapata watu wanakufa, yani familia imemilikiwa kwa sababu ya yale maagano. There was a blood covenant ilifanywa. Lazima uzame kwenye ulimwengu wa roho, sema nafuata kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya kondoo, nafuata hayo maagano na yavunja vipande vipande na yapasua vipande vipande. Huyo babu unamfunga. Kwa maana imeandikwa, chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Unafunga huyo babu, unamfunga kinywa, unafunga lile kundi lao, unateketeza kafara yao, unanyamazisha damu ya kafara inayonena mabaya kuhusiana na maisha yao, unajitoa kwa hayo magano, unafuta DNA yako, unafuta hiyo damu ya ukoo ambayo inaleta laana. So hizo ni njia unaweza milikiwa kwa sababu ya covenants pia. Mashetani zimetumwa zinawamiliki. Kuna mtu amekufungisha ndoa. Ndoa unaweza fungishwa ndoa na mashetani, spiritual spouse. Na spiritual spouse inakuwa ni mtu tu. Ni mtu tu mchawi amekuona una nyota, akataka kutumia nyota zako. So ndo akutumia, lazima kufungishe ndoa. Anakufungisha ndoa za kishetani, anakumiliki. Unaweza pata huyo mtu yuko hai ama alikufa. Amepeleka jina lako kwa madhabahu ya giza, akakumiliki. Unapata usiku wanapokuwa na roga roga, wanawinda roho za watu. Ndio maana Mungu inasema, Biblia inasema Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini, na Mungu anatulinda na mitego za windaji. Kuna wawindaji ambao ni wachawi ambao wamepeana mili yao watumike na nguvu za giza, satanist, madevil worshipper. Usiku wanapuruka usiku, wanaruka usiku wakifanya scanning, wanawinda roho za watu. Ndio maana Biblia inasema wanawinda roho za wenye haki, wakiwacha roho za waovu. Kama wanawinda roho za, je, wanawinda roho za wenye haki, je, wanaweza kuhifadhi roho zao? Wanawinda roho za watu, wanaiba nyota, wanaiba roho za watu, wanaiba nafsi. Wengine wanachukuliwa, wengine wanauliwa usiku, unauliwa kabisa, wanakumiliki, wanakufunga, wanakutumikishia usiku, wanafanya scanning. So unapata mchawi amefanya scan akaona wewe hatima yako ni kubwa, you're so blessed, umeshuka mbinguni kama umejaza baraka, kama umejaza nyota, anakuiba kwa sababu wewe hujaokoka na hujijui. Kwa kuwa watu wa Mungu wanaangamia kukosa maarifa. Hauna maarifa wewe. Umezoea kuomba na sadiki, na sadiki, na sadiki, na sadiki. Semi ni maombi mabaya, lakini na sadiki, na sadiki haisaidii. Mpaka wakati utakaposimama kwa zamu yako na kuanza kuwafyetua na kuwafeka, unapata nyota yako inaibiwa. Wewe miaka inasonga, haumiliki. Na Biblia inasema kabisa, Popote utakapokanyaga utapamiliki. Unashangaa, mbona nimekanyaga Nairobi similiki? Mbona nimekanyaga Tanzania, nimekanyaga Uganda sipamiliki? Ni nini? Ni nini hii? Mbona ni magonjwa tu? Mbona ni kuonewa tu? Ni nini? Kwa kuwa Biblia inasema kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini ipo jambo inalozuia mpaka wakati itakapoliondoa. Ni jambo gani ilo nafaa niliondoe sasa ili siri ya uasi nipasue pasue nianze kupenya? Ni nini hiyo? Kumbuka vita zetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ni nini nazuia mimi nisimiliki? Anza kutafuta sasa, usitafute yaani uwaga una attract kwa area yako ile, your powerful area ndio ile pale ina attract ile mizimu. Unakuwa kama snack kwao, wanataka kuchukua nyota yako ya mikono, wanataka kuchukua uzazi wako. Unapata wewe unazaa watoto wanakufa, unaota usiku watoto wako wanauliwa, ukiamka asubuhi mtoto wako amepata ajali. Hakuna, there is no coincidence in this world. Hakuna kitu kinakupata kwa ghafla. Hayo mambo yamepangwa, hayo mambo yameandaliwa, na weka utimilifu wakati, waka set date, time na second, wakajua akifika mahali fulani mauti itakufuata, itakumaliza, watachukua nafsi yako, wataifunga, nyota yako wataipiga mnada, itapatiwa mtu fulani na fulani, tajiri fulani atakuja, anataka nyota, atapatiwa, anataka wafanyikazi wa usiku, wale watu, roho za watu zitaingizwa kwenye ng'ombe. Roho yako inaweza ingizwa kwenye ng'ombe, umefungwa, roho yako inaingizwa kwenye ng'ombe. Huyo ng'ombe analimishwa mahali tu kwa shamba ya mchawi. Ng'ombe analima tu. Kuna watu wanachukuliwa kabisa in blood and flesh, wanaenda wanalimishwa usiku, asubuhi unaamka unapata uko na matope kwa mguu. Life is so spiritual. Akili yako inatumika, nyota yako inatumika kurun biashara za mtu fulani. Ukianza kufyatua wachawi, utaona kama ni wachawi wa familia, maana adui wako wengi ni watu wa familia. Utaona kama ni mchawi umemfyatua vizuri, umempasua, umeanza kurudisha vitu zako, ataanza kupigia simu kukujulia hali, unaendelea vipi. Hata ukimblock atachukua namba ingine, ataanza kutafuta, ama ataanza kutafuta watu wako wa karibu. Wanaga haya, wanataka kujua unaendelea vipi, ama watatuma watu waanze kukuchunguza. Watu waanze kuchunguza, huyu nani amemfundisha kuomba? Ameanza kuomba vipi? Ameanza kutupasua, anatuvunja, anatumiza. Kumbuka wewe unadhani wewe ni mnyonge, lakini wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga mataifa, utapiga wafalme, utapiga mataifa, utapiga farasi na mpanda farasi, utapiga magari na waendesha. Hebu imagine sasa wewe unapiga magari na utapiga waendeshaji, utapiga mtoto, utapiga mzee, utapiga mwanamke na utapiga mwanaume. Kumbuka, yani wewe unadhani unapiga mzee, lakini kuna mzee wa mzee. Kuna mzee wa mzee, ule mzee wa ule mkuu wa ukoo, ndio babu amekaa pale, alifanya maagano. Babu fulani fulani alikuwa na ndevu hivi nyeupe, alifanya maagano, watu wanamuogopa sana ule babu. Ule babu watu wanamuogopa, ule mchawi wa ukoo, watu wanamuogopa sana, ule babu fulani, ule shehe, watu wanamuogopa sana ule shehe, na hiyo barakashia yake unaipasua. Unaipasua kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka wewe ni mshindi zaidi ya mshindi, usiogope. Usiogope. Ndio maana ni muhimu kuomba. It's very important. Kila mara unaomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, na inavaa moto ya damu ya mwanakondoo. Unapotembea, wakituma malaika wa giza akuje tayari kukuentice eti wewe uingie kwenye mahusiano, anachomeka, anaungua. Wakikuona wewe wanaona moto. Mchawi akipita na roho yake na nini hiyo binoculars yake ya kufanya scanning pale, microscope yake ya kuscan nyota, anaona pale, anaungua macho, anatokomea. Maana Biblia inasema farasi zao tutazipiga na wazimu, na wao farasi zao zitapigwa na hofu, na wao watapigwa na wazimu. Sasa wakileta zile mapepo zao ndo farasi zao, zile mapepo zao zinakuja zinafanya scanning, zimetumwa kama spiritual spouses, zimetumwa kama monitoring spirits, zimetumwa kama familiar spirits, zinafika pale pa hofu na taharuki zinawapata kwa damu ya mwanakondoo, zinarudi zinasema, hey, tumeenda kwa mtu fulani, tumeenda pale kwa Alex pale, tumeungua, tumetoka bila pua, tumetoka bila meno, zimeng'olewa meno, zimetoka zimeng'olewa. Mapepo pia yana meno, mapepo pia yana miguu, zimepigwa pale. Kwa maana Biblia inasema wakuliwa ataliwa, adui zako atafungwa, aliyekuja kukuteka nyara naye atatekwa, aliyekuja kukuwindwa naye atawindwa. Tumeenda pale kwa mtu fulani, tumetafunwa. Tumetafunwa. Kila mara unajitakasa, unaomba msamaha, sema nageuka na kuwa moto, nageuka na kuwa mshale wa moto, maana imeandikwa zile panga zao zitatumika kuwadunga nao mioyo na zile mishale zao zitapindwa. Unapinda mishale yao kwa damu ya kondoo. Zile panga zao unazikusanya, unawakata. Kila alikuchimbia shimo, aliyekuchimbia shimo anaingia ndani kwa damu ya mwanakondoo. Maana tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Sasa hizo ndio njia ambazo unaweza ibiwa, ama biashara za kichawi wanazofanya biashara za kichawi, unachukuliwa roho, nafsi yako inawekwa kwenye Mwili unaachwa, nafsi inaachwa huko, nafsi inafungiwa kwenye magereza, mnawekewa walinzi wa kichawi, mmewekwa kwenye masanduku za kichawi, mtu amewekwa kwenye chupa. Yaani wewe unaota tu mara uko kwa chupa, mara unaota unafanya mapenzi na watu kwenye bahari, unafanyishwa mapenzi na watu kwa mahali pachafu pachafu, huko ni kuzimu. Ama wanachukua mtu wenu kabisa, mtoto anapotea, ama mwanamume wako anapotea na umuoni, ama wanatuma mtu malaika wa giza anakuja anavaa umbo, mnafanya naye mapenzi. Wewe una believe ulifanya one night stand, lakini ulifanya mapenzi na mtu kutoka kwenye anga ya giza. Ama ni mtu ameingiwa na wachawi, ameingia na mapepo, anakuja anatumika kufanya biashara ya giza, ana have sex na wewe, akishamaliza umuoni, amekublock, hakutaki, lakini nyota yako ndio imeenda. Kwanzia hiyo siku biashara yako inaanguka. Kwanzia hiyo siku unageuka, unaanza kupenda watu wa jinsia tofauti, unaanza kuwa kama unaanza kukua unajua unaanza kupenda wanaume, unaanza kupenda wasichana. Kwanzia hiyo siku biashara yako inaanguka. Kwanzia hiyo siku wewe ni magonjwa, wanakuacha na magonjwa, maana nyota zako zimeenda, zinafanyishwa kazi za giza, mikono yako inatumiwa, akili yako inatumiwa. So kumbukeni sana kila mara kutembea na damu ya mwanakondoo. Like all the time unajitakasa. You keep the fire burning all the time. Damu ya mwanakondoo, sema damu ya mwanakondoo, najiweka damu ya mwanakondoo, ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Si lazima tuombe kwa sauti. Unaweza kuwa unatembea, unaosha vyombo, it's either you are praising, it's either unaomba hata kimoyomoyo kila mara. Hata mtu ukimsalimia, unamsalimia lakini hey, mambo fiti fiti, lakini kwa sababu unajua Biblia inasema kitambo tulimjua Yesu kwa damu na nyama, lakini sasa tunamjua kama Roho. Watu sasa unaanza kuwatazama na macho na with another angle. Haujui mtu ametumwa, haujui mtu kwao kuna giza, haujui mtu anatumika na wachawi, haujui mtu ni mtu ametoka amekusalimia. Unashangaa mtu amenijua vipi, ameniita paka jina, huyu ni mtu ameshuka kutoka kuzimu. So hata akikusalimia unaomba tu, unasema kama ni mtu akishawagiza na kufyeka pole pole, kimoyomoyo tu, na kufyeka kwa damu, tunakupasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa kila silaha iliyotungwa juu yangu haitofaulu. Kimoyomoyo tu, si lazima utoe sauti. Unafanya shughuli zako, unaomba kimoyomoyo na utaona mabadiliko. Barikiweni sana, asanteni kwa muda wenu, Mungu awabariki. So hizo ndio njia ambazo watu wanaweza tumiwa ama kuibiwa. Kumbuka life is spiritual, usidanganywe na watu, usidanganywe na mtu. Maisha yako yalipangwa kutoka kitambo, na kuna nguvu inataka upate ambayo ni nguvu ya Mungu, na kuna nguvu inataka ushuke kuzimu, kuna nguvu inataka ukose, kuna nguvu inataka uzeeke kwa magonjwa, kuna nguvu inataka ukuwe maskini. Hiyo nguvu sasa ndio unaipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uganga juu ya Yakobo. Kwa damu ya mwanakondoo sisi ni washindi na tunaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Amen.